Agwambo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agwambo, please stay at home. We saw your efforts, okay? We saw everything that you did for Kenya. Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay?
Naam, mtazamaji, bila shaka huyo ni mojawapo ya wale ambao waliweza kushiriki maandamano siku ya leo ya kuweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, na msichana huyo ameweza kupewa sifa kubwa zaidi na Wakenya kuhusiana na mambo ambayo aliweza kufanya siku ya leo, ambapo aliweka wazi kwamba sasa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kukaa nyumbani asiweze kushiriki maandamano, na ambapo sasa awaachie wao waweze kufanya sasa washiriki maandamano haya. Na kulingana na taarifa ambazo zimepokea ni kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kumjibu mwanadada huyu, ambapo Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba anafurahia kuwa baba na anajivunia kwa sababu sasa watu ambao aliweza kuwafunza sasa wameanza kuweza kushiriki maandamano ya kuweza kutetea haki zao. Ningependa kuweza kupata maoni yako na hisia zako kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa inavyoonekana ni kwamba siku ya leo wale ambao ni vijana wengi waliweza kujitokeza kuweza kushiriki maandamano ya kuweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, na ni jambo ambalo limeweza kuwafurahisha Wakenya sana hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Unafikiria kwamba sasa hawa ndio watakuwa wanatetea maslahi ya Wakenya hapo mbeleni baada ya Raila Amolo Odinga kustaafu kutoka kwenye masuala ya siasa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?